22 za sekondari za kutwa katika kaunti ndogo ya Matayos, kaunti ya Busia, zimepokea zaidi ya magunia 1,000 ya mchele na maharagwe kutoka kwa serikali ya kitaifa kufuatia agizo la rais la kuhakikisha wanafunzi hawarudishwi nyumbani kwa kukosa ada ya chakula cha mchana. Akizungumza wakati wa hafla ya ugavi wa chakula hicho iliyofanyika katika shule ya upili ya wasichana ya Our Lady of Mercy mjini Busia, katibu katika Wizara ya Mipango Maalum Daktari Boniface Barasa amesema mpango huo utasaidia wanafunzi wanaohitaji msaada shuleni na kuboresha matokeo ya masomo. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Matayos Julius Mayo amewaonya walimu wakuu wa shule wanaowarudisha wanafunzi nyumbani kutokana na ukosefu wa fedha za chakula cha mchana, akibainisha kuwa shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum zimejumuishwa katika mpango huo.
Wanakenya tuungane, tuwe na amani. Tumekuja
This food to schools, we are looking at the impact it is creating. Number one, retention, yeah, of students in school. Yeah, that student dropout, it will not be there. Because some of them, when they go back home, the parents do not have. Yeah, they really try to struggle to get this money, haiko. When they come back to school, wamefukuzwa na ni lunch too. So they are always in and out. But if they can be assured that there will be a meal na hawatafukuzwa, and then we will have 100% attendance of school by this student. We will have the ultimate goal that we are looking at, improved results. The outcome will be better performance. Unajua we kama tumbo iko na njaa, wakati mwingine, not wakati mwingine, even you as an adult, your performance level drops.
Watoto wengi wamekuja kwetu wakisema kwamba they cannot even afford lunch program, and we are happy today that this has been provided for the principals who are here. Sisi hatutaki kuona watoto tena wakitumwa nyumbani kwa sababu hakuna haja.
Tuangazie mengine.